Kwenye nyumba aliyokuwa ananunua mwezi wa Septemba mwaka huu eneo la Watamu, kaunti ya Kilifi. Raia huyo kwa jina Belek Veronique anadai kuwa bei ya nyumba hiyo ilikuwa euro 115,000 sawa na takriban milioni 15 za Kenya, na tayari alikuwa amelipa nusu ya pesa hizo kabla ya wauzaji wa nyumba yenyewe iliyoko katika eneo la Rafiki Tamu Resort, Daniel Lokoko na mwenzake Massimo Naviti kumfurusha. Wawili hao waliomlaghai Belek ni wa asili ya Italia na tayari wanakumbwa na kesi ya ulaghai ya Waitaliano wenzao shilingi milioni 32. Kesi yao tayari iko katika mahakama moja mjini Kilifi.
They lie probably to all the employee that I'm just a renter who don't pay his rent, when it's absolutely not true. I think they want to finish this like me. They never said that we want to refund you or whatever. And me, I will not accept because it's way more than 50,000 that I will ask. I lose all my time. It's my quality time is the more valuable. For sure, I will not accept just this, and I won't. I decide to buy this house. If they are not correct people, we have to punish them. But me, I still have to do the plan to buy this place to be sure that I have the title. And not just for me, but for all the owner. I don't want this happen. And I don't want this happen to nobody. All the owner have to have their title with the specific number of the house. Where exactly, what is the size? This is 11A Furaha that will not call Furaha anymore for sure.
Na ikiwa ni siku ya 15 ya vita.